Lukamba anadai kwamba Wasafi wamepigwa marufuku kumsapoti yeye na kazi zake. Sasa ameyatoa haya malalamiko wakati ambapo ameshare kipande cha interview ambayo Wasafi waliifanya na Chuchu Hans, na wakawa wanamuuliza kuhusiana na tamthilia ambayo Chuchu kamshirikisha Lukamba. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo waliuliza ni kuhusiana na watu gani ambao wameshiriki. So Chuchu akawa anataja washiriki na akataja jina la Lukamba pia. So mtangazaji akawa anamwambia, oh, unaona unamsaidia ndugu yetu kujipata, manake bado hajajipata. So hiki ni kitu ambacho kimekaa vibaya sana kwa Lukamba ambaye amekuja kwenye page yake ya Instagram na kushare video hiyo. Of course sasa hivi ukienda ameifuta, lakini aliandika kwamba punguzeni roho mbaya, sisi wote ni watoto wa kimaskini, tunahangaika kwa ajili ya familia zetu. Leo hii mpo kwa ajili ya kuwaaminisha si ulikuwepo kwenye event? Ungekuja kuniuliza mimi hilo swali. Si mmepigwa marufuku sasa, roho mbaya ya nini? Najihangaikia mwenyewe ila bado inawauma, vitu kibao mnanifanyia, na kaa kimya. Riziki anatoa Mungu. Toka na wewe uje huku nilipo, alafu ndo utajua. Mmeshindwa kunisapoti, acheni, ila sio kuniongelea. So amekerwa na hicho ambacho mtangazaji alikuwa akisema kwamba naona Chuchu Hans unamsaidia ndugu yetu ajipate, manake anajitafuta na bado hajajipata. So Lukamba amekasirika na kuuliza kwa nini pengine vitu vyake wasingekuja kumuuliza yeye mwenyewe na wanakimbilia kumuuliza mtu mwingine ambaye hahusiki kabisa. Na inaonekana ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa hiyo tamthilia ambayo inaitwa Jeraha, inaruka kupitia Azam TV. So imemkera hii Lukamba na ndio maana ameamua kuja kuandika hayo ambayo umeyasikia. Though ukienda sasa hivi kwenye page yake ya Instagram, hiyo post haipo tena, ameifuta. Au vipi? Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.